Hata ukienda hapo TikTok wana commenting, "Oh, punguza bangi." Na vile vitu niliokoka. Mimi naitwa Jeff Kiproo Comedian. Ule mnaonanga akisema huwezi elewa, labda understand. Ndio mimi sasa. Yeah.
Umesema huwezi elewa, labda uunderstand.
Labda understand.
Yote ni moja ama ni?
Ni moja tu sasa unajua. Ni kitu tu ilikuja tu nikasema.
Oh yeah.
Yeah. Sasa mimi niko Kutarbo. Hii nilianza comedy last year, September. Comedy sasa nikaanzia hapo.
Nini ilikufanya, mbona ulifikiria hii design ya comedy?
Ni kitu tu talent, unaona? Ni kitu tu talent. Na unajua haikuwa rahisi kwanza. Kwanza machangamoto. Jikasakasa tu na ni talent ikaanza tu kufikiria fikiria tu. Tuseme yaani ni Mungu tu.
Unajua Jeff, wewe hii mambo yako ni tofauti.
Yeah.
Ni una overthink, unafikiria sana.
Yeah.
Kwa sababu mbona before uanze kusema nyumba inajengwa nje, si ndio?
Jengo nje.
Aha. Vitu kama hizo unaanzia wapi kufikiria like?
Ah, mi huwa tu nakaa tu chini hivi. Nikisema tu nataka nifikirie comedy moja. Nakaa tu chini hivi. Kisha nafikiria zingine naweza fikiria usiku nikilala. Naweka kwa akili ama na save kwa simu ndo nitoe.
Ile video ya kwanza, how did like ilikuja aje ile video ya kwanza kabisa?
Hiyo ya kwanza. Ya kwanza tu nilifikiria tu bado.
Uka record.
Pia unaweza pata hii maisha yenye tunaishi ni movie. Adam na Eve wanaoneshwa nini itafanyika wakikula hiyo matunda. Unaona? Hiyo sasa ndio ilianza kuninini. Ilianza kunini watu wa followers. Ilianza hiyo ndio ilitrendika kidogo.
Aha.
Yeah.
Hebu rudia hiyo umesema.
Unaweza pata hii maisha yenye tunaishi ni movie.
Aha.
Adam na Eve wanaoneshwa nini itafanyika wakikula hiyo matunda.
Matunda.
Maanisha hii maisha yenye tunaishi ni movie.
Ni movie inaendelea.
Si real.
Aha. We man, shit. So how was the reception ya penye wewe ulianza kufanya comedy sasa, labda kwa wazazi, ndugu zako ama society?
Ah, walikubali tu. Walikubali. Kwa ninaambia tu mama mimi nataka nifanye comedy. Anasema wewe fanya tu unajua. Yeah, inasaidia. Na mimi najua itasaidia.
So far so good. Challenges gani umepatana nayo?
Challenges ni mingi. Wa mtandao kwanza. Unapost inafika wakati wanakutusi. Wanatusiwa. Challenges ilikuwa mingi. Kwanza kitambo hata at least saa hii manini kidogo. Hiyo siku nilikuwa natusiwa mbaya sana. Naambiwa sijui nini, natusiwa, sijui nafikiria. Yeah, kutusiwa. Lakini unajua mimi nikasema hiyo ni mambo tu ya watu.
Yeah.
Na wa give up, unaona. Na hao wenye wako juu saa hii, unajua hata walipitia. Nilikuwa nasikia story yao.
Definitely. Yeah.
Sasa mimi nikasema wacha waongee tu, unaona.
Yeah, waongee definitely.
Waongee. Hata wakisema sijui natumia nini na situmii. Haina shida.
We, wakasema unatumia nini, bangi?
Bora niko na Si wanasemaga. Hata ukienda hapo TikTok wana commenting, "Oh, punguza bangi." Na vile vitu niliokoka.
Yesu ni Bwana.
Ah, Yesu ni Bwana. Hii maisha kama si Yesu singekuwa hapa.
Kabisa.
Mungu kwa mnakuja hata mniona. Mungu kwa mnanijua. Yesu ndio amenisaidia. Na before nianze comedy, naambianga Yesu nisaidie comedy nini. Hii video hii nisaidie iende na nifikirie vizuri.
Iende. We. Ni sawa, unaona maneno ya challenges ya social media hivyo ndio iko.
Ai, challenges.
Challenges ya social media hivyo ndio iko.
Unatusiwa huku huku, unaambiwa sijui nini. Ai.
Ni nini umeambiwa kabisa ile yenye ulisema ama niwache hizi vitu?
Kuna mwingine aliambia ati hata Mungu amekuweka sana. Ungekuwa umekufa hata kitambo. Sijui kwa nini Mungu anakuweka hivi.
Ah.
Ungekuwa umekufa kitambo sana. Yeah.
Ukaona ni wacha kabisa iko hizo.
Yaani nikasema kama niwache. Nikafikiria fikiria karibu niwache sasa. Sasa matusi sio peke yake mingi.
Matusi huku huku huku.
But kwa hii matusi pia kuna ile positive comment ya mtu anakuambia kazi mzuri.
Mingi. Sasa unajua wale wakinitusi huko kuna wazuri wenye wanakuja kumjibu, wanaanza kumwambia toa yako sijui nini, kwa nini unaona ni mingi.
Yes. Yes.
Sasa wakinitusi mimi nawaachia watu wazuri wa deal na hao. Mimi siwezi deal na hao.
Wewe focus na wale watu wa positive. Wachana na negativities, wachana nayo kabisa.
Hiyo ndio inafanyanga.
Hivyo ndo iko kabisa huku nje.
Nafanyanga hivyo.
So ile ni nini umewahi fanya ile ukasema I'm doing good? Ni comedy gani ile ulisema reception ikaenda vizuri sana?
Hiyo ya nini? Hiyo kuna nyingine nilitoa. Leo washike leo waweke kando. Ikifika kesho washike hiyo leo yenye walikuwa wameshika wawache kesho. Ndio leo na kesho ipigane. Tuone nani atashinda. Leo na kesho tu. Sasa tushike leo yani. Ikifika kesho hiyo leo yenye tulikuwa tumeshika tuache kesho.
Tuanzie kesho wapigane tuone venye kuko.
Wapigane.
Aki, ni interesting sana hiyo comedy yako. So hiyo ndo una feel like ilienda sana.
Ilienda.
Ilipata reception mzuri.
Na hiyo ya nini? Vile nilizaliwa walijuaje ni mimi? Ndio wakaniita jina yangu. Walijuaje ni mimi? Mzazi alijuaje ni mimi? Ndio wakaniita jina yangu. Na sikuwa nimezaliwa.
Ndo walijuaje ni wewe ndo wakakuita Kipro?
Na sikuwa nimezaliwa.
Nani role model wako kwa comedy?
Role model. Ni hawa
Ama nani unamtazamia unasema I want to be that guy?
nani? Mulamwah. Unajua Mulamwah ni mtu wa kujinyamazia. Sasa mimi nataka yani kuenda tu mpaka nifikie hiyo kiwango tu.
Ukipatana na Mulamwah sasa unamfanyia nini? Unamwambia nini?
Namwambia anafanya kazi mzuri sana. Nataka nifike kiwango venye ako. Naona yeye si mtu wa nini nini hivi.
Mulamwah, umesikia mwenzako anakutafuta. Make sure ume reach out. Anaitwa Jeff Kiproo. So Jeff, unajiona wapi? Maybe what is your aim?
Aje
Like okay, wewe mwenyewe una ni nini una like what do you want to be?
mimi nataka kuwa comedian mkubwa sana hii Kenya. Unaona? Hata si yani nataka kabisa kuwa comedian mkubwa hii Kenya. Yenye na yani video zangu ziende kabisa. Kuwa comedian, big comedian, king of comedy.
Comedian. Labda viongozi hapo wamekutambua, watu wa village.
Bado. Unajua mimi sijatoka toka sana.
Na labda kanisa.
Bado. Kanisa wananitambua hata ni hiyo hapo hivyo. Wananitambua tambua. Hata bishop nini? Ango wangu ni bishop, yeye ndo alinizawadi hii tai.
Oh yeah, amazing.
Nilimuomba tu.
Kupea tai.
Bishop wangu.
Oh nice, beautiful, beautiful, beautiful. So unawaambia nini mafans wako?
Unaona. Naambia mafans wangu asanteni sana kwa kusupport. Bado tupige support, msisikie yenye watu wanasema. Watu wanaongea huko huko lakini msisikie hiyo. Bado tupige support, ipo siku tutafanikiwa. Unaona? Kazi ni pole pole tu. Huwezi elewa labda understand. Unajua wengi wananijua kwa hiyo kabisa.
Huwezi elewa, labda understand.
Labda understand.
Hebu tupige comedy moja. Hebu tuambie comedy moja leo.
Comedy moja leo. Jua, si hiyo jua hiyo, si inatoanga jasho. Si jua ukikaa kwa jua sana inatoa jasho. Na mbona ukiwa kwa mwezi usiku hautoi jasho? Ukikaa kwa mwezi sana usiku. Inafaa Mungu afanye hivyo. Na usiku utoe jasho. Alafu hiyo ndoo, najua jasho ya usiku haitakuwa kama hii ya jua. Najua ya jua ni maji maji maji.
Moja.
Sasa ya usiku najua itakuwa nyeusi, nyeupe. Itakuwa nyeupe juu nini mwezi ni nyeupe. Sasa tushike ndoo. Tushike ndoo. Unakaa tu wa mwezi. Unafanyia ndoo hiyo nini hiyo jasho ya mwezi inamwagia kwa hiyo ndoo. Alafu tuweke kando. Ikifika asubuhi tukae kwa
Tutege tena ile. Tutege tena ile ingine.
tutege hiyo ingine tena hivi kwa ndoo. Alafu tupike chai. So unajua ile itakuwa nyeupe kama nini? Itakuwa nyeupe kama maziwa ile ya mwezi. Alafu tukutanishe na hii ya jua. Tupikie tu chai. Tuweke hapo, si unajua tukitaka ni Sukari tu. Yeah.
Sukari peke yake.
Sukari. Yeah.
Man, bro, you're doing good and we want to wish you well.
Yeah.
Jeff, mbona uliamua hii Chelsea bwana?
Yeah.
Mbona uliamua kuvaa ya Chelsea?
Niliamulia Chelsea juu Chelsea ni timu nyingine mzuri yenye napenda kabisa, unaona.
Uongo, uongo. Hata kama mlipiga mtu jana, what is Chelsea bwana?
Napenda. Hey. Chelsea kwanza top 4, ni kama top 4 hatuingii sisi. Lakini next tunaingia. Yeah. Hata wengi unajua kwa mtandao wananiambia, "Hey, Chelsea," na unajua tena hii jezi ndio imeleta watu tena mzuri.
Kwa sababu watu wa Chelsea.
Watu wa Chelsea, watu wa Man U wako wote wanakuja kunichomea kidogo, mambo inaenda.
Aha. Aha.
Yeah.
Lakini nyinyi Chelsea ni bora. Kuna sisi watu wa Manchester United.
Oh, wewe ni wa Man U?
Mimi ni wa Man U damu. Hata director ni wa Man U, huyu jamaa Man U, kila mtu Man U hapa.
Eh. Ai, hata mimi nikibaki Chelsea peke yangu hii Kenya yote haina shida. Bado na support. Unajua Chelsea unajua ni timu nyingine. Nyinyi si mlipigwa?
Yeah, definitely tulimwa.
Si mlipigwa? Eh, sasa si Chelsea kawin jana Everton.
Unajua nyinyi mmezoea Everton, mnawalima.
6.
Acheni kuchomea Manchester. Manchester ilidraw, haikulimwa.
6.
Eh?
Ai, 6.
Eh? Six, mnawalima bure, mnawalima Everton, mmezoea.
Tulipiga mtu 6. Ah.
Wacha tupatane, tutawaua sisi.
Si tuliwapiga.
Hiyo hata ona, we win when we want.
Tuliwapiga.
We win when we want and we lose when we want.
Ai.
Si ndio, director? Yes.
Sasa unajua nyinyi sasa mngekuwa mnanyamaza tu. Sasa tuliwapiga. Mliongoza mpaka dakika ya 90.
Walitupiga ya ukweli ama ya uongo?
Ya ukweli sasa hiyo.
Walirig hiyo game.
Ah.
Walirig hiyo game, walirig. Nyinyi mliongelesha coach nini anaitwa nani? Ref. Hiyo mlirig bwana.
Ai, wapi wapi, sikia. Mmeanza tena ati tuliongeza reshere na jana ba.
Eh? Eh, aya, jana unajua mmezoea Everton. Everton mmewazoea kabisa.
Sasa tuliwin hata kama ingekuwa nyinyi.
Tukutane.
Hata tukutane.
Tulikuwa unajua ile time hata wachezaji wetu wengi walikuwa na injuries, mkataka advantage.
Ai.
Lakini mkarig pia. Oh.
Ai, unajua sasa, unajua shida ya Chelsea ni moja. Tuna win na tunabaki tu hapo. Lakini usuzuri jana tu. Tuna win na tunabaki hapo. Sijui mba.
Mnawina kwa sababu nyinyi hakuna kitu.
Lakini usuzuri jana tuliwin tukaenda namba 9.
At least hamwezi fika huko penye sisi tuko.
Namba 9, eh. Ilikuwa imetuzoea lakini ni madharau.
Hmm?
Premier League wanatufanyia madharau. Yaani tuna win, tuliwachapa. Badala tukuje mbele tunabaki tena.
Mnabaki hapo.
Tena.
Poleni, mko na laana, watu wa Chelsea wako na laana.
Ah, laana wapi?
Watu wa Chelsea wako na laana. We are very sorry.
Ah, hakuna laana.
So wewe unaweza commentate ball kabisa. Nasikia pia unafanya commentation ya ball.
Ah, football mimi napenda football kabisa. Hata hii jezi ya Chelsea nda nini? Ndanunua hiyo mpya sasa yenye ilifika. Niendeleze. Mimi siwezi toa ya Chelsea, unaona. Ndavaa tu.
Utafaa tu, lakini ni mzuri.
Ndavaa mpaka nioe.
Aha.
Ah.
Ah, wewe utapata bibi wa Arsenal wewe.
Ah, ah.
Utapata bibi wa Arsenal.
Mimi nataka nipate bibi anisupport Man U. Alafu tuzae watoto, mtoto anasupport Arsenal.
Alafu
Alafu achukue namba 1 kwa.
aha.
Yeah. Lakini sasa shida walianguka.
Alafu kwa shule.
Kota nilikuwa hiyo ilikuwa mpango yangu. Hata video iko hapo TikTok.
Aha.
Ilikuwa mpango yangu. Niwe bibi ana support Manchester United. Alafu tuone. Alafu tuzae mtoto ana support Arsenal ndio achukue namba 1 kwa shule. Lakini wali lose, walipigwa na wasahau ligi.
Ah. But si watalalamika kwa hiyo familia sana.
Wasahau ligi. Yeah?
Si.
Si unajua vita itakuwa unajua.
Aha.
Si unajua Man U na kwa sasa na Chelsea tupatane. Sasa unajua tutakuwa tunaheshimu tu mtoto. Vita itaanza. Unajua mama atakuwa akilele. Si unaelewa timu yako tu. Yeah.
Pole.
Yeah.
Kwa kila kitu yenye unafanya. Nimeona uko na stand ingine hapa, hebu tuone hii stand. Hii stand yako ni ulifikiriaje ukatengeneza hii stand?
Yeah.
Hii stand yako ulifikiria aje?
Nilifikiria nikasema hii kuambia watu nishikie kamera, nishikie kamera. Unajua unaweza fikiria tuseme baadaye niambie mtu nishikie kamera. Sasa huyo mtu hatakuwa na labda ataitisha sijui do, sijui nini. Sasa mimi nikaamua tu kujinini. Unajua nimejiundia kitambo sana.
Oh, hii ni ya kitambo sana.
Hii ni kitambo.
So huwa unaweka aje? Huwa unaweka aje? Nani, hebu nisaidie hiyo simu. Huwa unaweka aje? Hebu.
Unaweka tu hapa hivi simu, unaona? Hapa hivi. Unaweka tu hapa alafu unarekodia tu huku nini. Unarekodia tu selfie huku. Yeah.
Unafanya mambo yako.
Yeah, nafanya tu mambo yangu tu hapo mbele. Yeah.
Nataka nikubuyie stand. Iko sawa?
Yeah, asante, nashukuru sana. Yeah.
Nataka nitakununulia stand. Angalau ikuwe easy kwa mambo yako kufanya, si ndio?
Yeah.
So acha tutaona venye utapata stand.
Shukuru sana.
Angalau pia Talent iende, si ndio?
Yeah, itaenda, itaenda. Hakuna kitu ina. Yeah. Comedy lazima iende.
Mtazamaji wa MK37 TV, tunataka kukushukuru sana kwa wakati ambao umetutazama. Leo tumekuwa hapa Turbo kwa Jeff Kiproo Comedian.
Jeff Kiproo Comedian.
Tuingie pale, ako na YouTube. Unajiita nani?
Yeah, YouTube. Najiita Jeff Kiproo Comedian kwa capital letter. Yeah. Enda hapo.
Fikeni pale mpige subscription, alafu mfollow TikTok na yes, na Facebook na Facebook.
Yeah. TikTok. Jeff Kiproo Comedian. Yeah, to follow hapo. Yeah, Facebook. Jeff Kiproo Comedian. Yeah, hivyo tu.
Yes.
To follow, subscribe hapo. Follow TikTok. Yeah.
Na msisahau pia MK37 TV, mpige subscription pale na mfollow Facebook MK37 TV.
Yeah. Hey guys, naitwa Jeff Kiproo Comedian. Niko hapo YouTube, enda hapo subscribe, usimiss video zangu. Yeah. Usimiss, ona watu wanacheka huko nje, sijui mimi mnafanya nini. Yeah, usimiss, kimbia hapo subscribe, enda TikTok Jeff Kiproo Comedian, follow. Alafu tu follow TV yetu MK37 TV. Iko hapo YouTube, enda usubscribe hapo, ufollow hawa kwa nini TikTok, ufollow hawa kwa FB. Wako hapo kila mahali. Tusubscribe TV yetu bwana. Huwezi elewa, labda understand.